Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na barabara kama kawaida. Bwana, niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo inatoka pande mbili, inatoka upande ule wa WCB na pia vile vile inatoka upande ule wa Konde Boy, ama lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide kwa upande ule wa Harmonize. Bwana, tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua kuna jambo gani limetokea kati ya upande ule wa WCB na upande huu wa Konde Gang Music Worldwide. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe na kuturn on feature ya kengele inatokea hapo mbele, itakufanya wewe upate habari zetu za kila siku na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto, ni habari ambayo inatoka pande mbili, inatoka upande ule wa Harmonize na inatoka upande ule wa upande mzima wa leo hili ya WCB kwa chawa yule Pro Max, namzungumzia hapa mtu mzima Baba Levo ama Levo Katux. Bwana, tunafahamu watu wengi kwamba Baba Levo ni mtu ambaye amekuwa akirusha madongo sana, amekuwa akirusha mikuki mingi kwa upande ule wa Harmonize na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide, ukizingatia kwamba yeye na timu yake nzima ya WCB hawaelewani kabisa kabisa na timu ile ya Konde Gang ama upande ule wa Harmonize. Sasa siku ya leo bwana Baba Levo amefanya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao ule wa Instagram, na kimeshangaza watu wengi kwa kadha wa kadha kuhusu jambo hili ambalo limetokea siku ya leo. Hivyo basi nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba wazungu wanasema kwamba no evidence no right to speak. Kama hauna ushahidi basi hakikisha usiongee jambo lolote kuhusu swala lolote ambalo unajaribu kuliongea katika hadhara ya watu wengi. Sasa siku ya leo tumefanya uchunguzi wa kina ndio tunakuletea habari hii ambayo imekamilika vilivyo kabisa 100% kuhusu swala hili ambalo Baba Levo siku ya leo amelifanya katika upande wake wa ule wa WCB na kuelekea upande ule wa Harmonize ama Konde Boy jeshi la Jabu Abdulkahali. Na tunafahamu kwamba Baba Levo amekuwa akirusha sana madongo upande ule wa Harmonize, na pia vile vile tunafahamu kwamba amekuwa akimponda mara kwa mara Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang, lakini siku ya leo ameweza kunyosha mikono na amesema kama yeye Baba Levo basi mziki huu ambao anafanya Harmonize ni uko juu kweli kweli, na amekubali kwamba albamu ya Harmonize iko juu kweli kweli. Nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba siku ya juzi hapo Baba Levo kama yeye Baba Levo aliposti picha mbili, aliposti picha ambayo ikionyesha cover na cover ya albamu ya Harmonize na cover ya albamu ile ya Alikiba ambayo la Only One King. Na pia vile katika caption ifuatayo aliandika kwamba tujue ni nani albamu bora kwa upande wako. Basi comment nyingi sana zilikuwa katika upande ule wa picha zile ambayo aliweka Baba Levo, na pia vile vile tunawaza kabisa watu wengi walikuwa upande ule wa Harmonize na baadhi ya watu wamekuwa upande ule wa Alikiba. Sasa siku ya leo leo ndio leo bwana na Baba Levo amefanya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kwamba yeye kama yeye amekuwa akihojiwa katika stesheni moja ambayo sitaweza kuitaja, lakini amekuwa akiongea maneno mazito kweli kweli kuhusu timu wake yeye na utimu wake ule wa upande ule wa pili katika upande ule wa Harmonize. Sasa siku ya leo amekuwa akihojiwa na pia vile vile kama yeye Baba Levo amefunguka mazito kuhusu ujio ule wa albamu ile ya Konde Gang ambayo ilifika la High School, na pia vile vile amekuwa akisema kwamba tuache tu uongo na tuache tu unafiki kwamba albamu ya Harmonize iko vizuri kweli kweli, lakini tu tunajaribu kufanya vile vitu ili mradi kupush muziki wa Tanzania uzidi kwenda mbele, na watu wamekuwa wafuatilie mara kwa mara kujaribu kuchunguza albamu hiyo ya Harmonize kiundani zaidi, kuzingatia mimi kama mimi upande wa WCB watu wengi wamekuwa wakifuatilia peji yangu na wamekuwa wakifuatilia peji ile ya Baba Levo kiundani zaidi kujua mambo mengi kuhusu yeye na kuhusu vitu ambavyo amekuwa anaviposti mara kwa mara katika mtandao wake huo wa Instagram na peji yake ile ya Instagram. Hivyo basi Baba Levo leo ameweka wazi kwamba ngoma ambazo zinapatikana katika albamu ile ya High School, albamu ile ya Harmonize ni albamu bomba na albamu bora kweli kweli ndani ya mwaka huu. Labda tusubirie tu tuone mapokeo yake yatakuwaje katika hadhara ya jamii nzima ya Tanzania. Lakini ukiangalia kwa jamii nzima ya Tanzania mapokeo yake yamekuwa mazuri kweli kweli ukilinganisha na albamu yoyote ambayo ipo katika mkoa huu Tanzania, katika mkoa huu Dar es Salaam na nchi nzima ya Tanzania. Bwana, ukiangalia katika mitandao yote albamu ya Harmonize imeshika namba 1, ukizingatia albamu hiyo imetoka juzi juzi siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 11 mwaka 2021 katika katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, nitakuletea update nyingine ikionyesha wazi kwamba Harmonize anataka na anaandaa siku ambayo atakuwa akilaunch albamu yake katika mji ule wa Dar es Salaam na katika mitaa ile ya Mlimani City. Bwana, Baba Levo siku ya leo ameweza kunyosha mikono juu na amekubali kwamba albamu ya Harmonize ni albamu bora na ni ngoma zake ni ngoma nzuri kweli kweli katika albamu hiyo, yani kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ngoma 20 basi ngoma zote zimeimbwa vizuri, ila kuna baadhi ya ngoma kama hiyo Baba Levo amesema kwamba yeye kama yeye hajazipenda, kuzingatia kama ile ngoma ya ambayo anasema timu nzima ya WCB, ile ni ngoma ambayo yeye kama yeye Baba Levo amekuwa akisema kwamba hiyo ni ngoma mbaya na ngoma ambayo haitakiwi kuwepo katika albamu nzima ya Harmonize. Bwana Baba Levo siku hii ya leo amenyosha mkono na ile clip imekuwa haijasambaa kwa watu wengi na imekuwa haijasambaa katika mitandao ya kijamii, basi watu wengi wamekuwa hawajaiona clip hiyo. Mimi nakuletea kama update na a very very exclusive katika channel hii pendwa ya Steven, ili upate kuelewa kwamba Baba Levo siku ya leo ameongea kitu gani kuhusu albamu ya Baba Levo ya Harmonize, ile albamu ya High School. Bwana Baba Levo kama yeye Baba Levo ameshakubali kwamba albamu ya Harmonize High School ni bomba kweli kweli, hivyo basi hakuna mtu ambaye ataweza kupinga albamu hiyo tena, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia kwamba mara kwa mara tumeona Baba Levo ndiye mtu mmoja pekee amekuwa akipinga mara kwa mara uwepo huu wa albamu ya Harmonize ya High School, na amekuwa akisema kwamba yeye kama yeye na timu yake nzima ya WCB hawawezi kuipenda albamu hiyo ambayo ni mbaya kweli kweli, ambayo watu wengi wamekuwa wakisikilizia chooni kwa maneno yake na kwa kuwa akisema yeye kama hivyo anavyosema katika mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande ule wa Harmonize, na watu wengi wamekuwa wakikubali kwamba Harmonize ni mtu hatari katika swala la muziki na burudani kwa ujumla. Ndio maana hata watu wengi wamekuwa wakimdhihaki, lakini baadaye wamekuwa wakikaja wenyewe kipembeni na wamekuwa wakinyosha mikono kwa kusema kwamba Harmonize si mtu mzuri katika swala la muziki na burudani kwa ujumla. Bwana, kama Baba Levo ameweza kukubali, wewe ni nani ambao usiweze kukubali kuhusu swala hili la muziki ambao anafanya Harmonize na kuhusu swala hili la albamu ya Harmonize ambaye ni High School? Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na watu wengi wamekuwa wakikubali na kunyosha mikono juu kwamba Harmonize ni mtu hatari kweli kweli katika swala la muziki na burudani kwa ujumla. Nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize yupo nchini Marekani na akimaliza tour yake ile ya Harmonize Tour, na pia vile vile siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 11 atakuwa katika mji ule wa Dallas katika nchi ile Marekani akipiga show pale. Hivyo basi waambie wadau na watu wote ambao wanapatikana katika mji ule wa Dallas katika nchi ile Marekani waweze kukata tiketi mapema ili mradi kuondoa msongamano wa watu wengi katika siku hiyo tarehe 13 katika mji ule wa Dallas. Lakini nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hata huku Tanzania moto unawaka kwelikweli katika ngoma ile ya Konde Gang. Tunaona wazi kabisa kwamba wasanii wake wadogo ambao ni Ibra TZ, Angela, Country Boy, Killy, Cheedy wamekuwa wakifanya show katika siku ile katika mitaa hii ya Tanzania, katika mtaa ule, mitaa ile na mji ule wa Mtwara Kusini huko nazungumzia. Bwana, hii ni habari ya moto, na pia vile vile hakikisha na like na share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo subscribe. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, langu jina ni Chapo. Next time tutakutana. Peace. Bye bye.